الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، والحمد لله كثيرا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma, sala na salamu mtume wa mwisho Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyauma tashriqu alaina shamsu Eid al-Fitr, asubuhi ya leo imechomoza Eid al-Fitri al-Mubarak, Eid ambayo inakuja na furaha, Eid ambayo inakuja na raha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye amefunga mwezi wa Ramadhani, man sama Ramadhan, aliyefunga mwezi wa Ramadhani ana furaha mbili. Furaha ya kwanza wakati anapokutana na fitri, Eidul Fitri, na furaha ya pili ni siku ambayo atakutana na Mola wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, sema kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema zake, kwa hilo au kwa hayo basi yafurahikieni, hayo ni kheri kwenu katika yale mnayokusanyikia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili. Yafrahu bihima idha aftara fariha, anafurahi pindi ambapo anafuturu. Wa idha laqiya rabbahu, na pindi atakapokutana na Mola wake, fariha bisaumihi, taifurahikia saumu yake kwa yale malipo ambayo atakayoyakuta mbele ya Mwenyezi Mungu katika thawabu na neema na daraja ya Mwenyezi Mungu aliyomuinua katika saumu yake. Watukufu wa Islamu, nyote mtakuwa mashahidi mlipokuwa mkisimama usiku mkiswali, mlipokuwa mkifunga mchana wa Ramadhani, mlipokuwa mkitoa sana sadaka mwezi wa Ramadhani, mlipokuwa mmefunga nyoyo kwenye mahali pa kuelekea machafu na mkafungua nyoyo mahali pa kuelekea mambo ya kheri. Haya yote umeyapanga na taufiki ya Mwenyezi Mungu imeweza kukufikisha hapa leo ukawa unasherehekea siku hii ya Eid. Asiyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil'abd, siyam na Qur'ani, saumu na Qur'ani Ni shifaa ya mja siku ya Kiyama. Itakuja saumu kukutetea siku ya Kiyama, na Qur'ani uliyoisoma itakuja kukutetea siku ya Kiyama. Inna fil jannati bab, hakika katika pepo kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, unaitwa babu Rayyan. Yadkhulu minhu saimun, wanaingia katika mlango huo ni watu waliofunga. La yadkhulu minhu ahadun ghairu, hapana yoyote mwingine ambaye funga yake haijatimia, haijapokelewa, ataingia katika mlango huu. Watukufu wa Islamu, leo ni siku ya Idi. Leo ni siku ya Idi, ni siku kubwa kwa Waislamu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wana Idi mbili, Eidul Fitri na Eidul Adha. Watukufu wa Islamu, siharibu funga zenu, saumu zenu, sadaka zenu katika siku hii tukufu. Man asa Allah fi yaumi al-Eid kaman asahu fi yaumi al-wa'id, yeyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Eid kana kwamba amejichukulia kufanya maasi katika siku ya Kiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Watukufu wa Islamu, katika siku hii tukufu ya Eid ni siku ya kuunga udugu. Muunge ndugu yako Uislamu uliyemkata, muunge ndugu yako katika familia yako, wazee wako, ndugu zako ambao umekatana nao, hauna alaka nao, unao ugomvi nao. Leo ni siku ya kupatana, leo ni siku ya kurejesha furaha kwa familia yako, leo ni siku ya kurejesha heshima na adabu na mapenzi katika familia yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba an yabsuta lahu fi rizqi, yoyote anayependa kukunjukiwa katika riziki, Mwenyezi Mungu amfanyie riziki yake iwe pana, basi falyasilu rahima, basi aunganishe undugu, aunganishe ndugu na asiukate. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia maneno na kuyafuata, na akakubali saumu zetu na kiamu chetu na kisomo chetu na sadaka zetu na matendo yote ambayo tumeyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatakabalie inshallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat min kulli dhanb fastaghfiruhu fa ya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwahusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi Waislamu, alyawm, leo ni siku ya furaha, ni siku ya kuingiza furaha katika nyoyo za watu, katika nyoyo za maskini, katika nyoyo za majirani, kama vile ambapo alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipofaradhisha zakatul fitri, akawatutaka tutoe zakatul fitri kwa ajili ya kuwapa maskini siku hii ya leo waingiwe furaha na kuweza kufurahika pamoja nasi katika Idi hii. Enyi Waislamu, utambue zakatul fitri ni wajibu kwa kila Muislamu. Zakatul fitri ni wajibu kwa kila mwanafamilia aliyeko chini yako, unamwajibikia kumtolea zakatul fitri, na kiwango cha zakatul fitri ambacho kimeelezwa na maulama ni kilo 2.5 ya chakula au thamani yake.
Kilo 2.5 ya chakula au thamani yake inayotolewa kabla ya sala ya Idi. Natakiwa muelewe enyi Waislamu ya kwamba saumu ya mja inaning'inizwa baina ya mbingu na ardhi mpaka pale ambapo atatoa zakatul fitri. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu zetu, arehemu wazee wetu, atupe yale ya kheri ambayo ameyaweka ndani ya Ramadhani, atupe nafahati za Ramadhani, na inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe na Ramadhani inayokuja. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب سميع مجيب الدعوات. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وكل عام وأنتم بخير. ايش tuitikieni dua pamoja inshallah, tuitikieni dua. Al-Fatiha.
Tukae kidogo kwa ajili ya dua, tuna shida nyingi leo, ni siku muhimu, tukae kidogo.